Rasmi, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tuko hapa, ametujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kwa maandalizi mazuri, maadhimisho tunayaona haya kusherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwao. Hakika Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefanya kazi kubwa na inayovutia, na wametuambia hapa kwamba wataenda kumalizia na marathon Dar es Salaam. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Benki ya CRDB inashiriki maadhimisho haya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Bodi ya Elimu ya Juu nchini, kwani zaidi ya miongo miwili sasa Higher Learning Loan Board imekuwa mshiriki wetu wa karibu katika kuhakikisha upatikanaji wa wanafunzi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Benki ya CRDB ilikuwa ni taasisi ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzisha mfumo utakaorahisisha mikopo ya wanafunzi kupokelewa. Huo mfumo ulianza toka miaka 10 iliyopita na mfumo huu unaitwa DDS. Mheshimiwa mgeni rasmi, itakumbukwa kwamba huko nyuma Loan Board ilikuwa inapata shida wa double disbursement. Unaweza kukuta kwamba mwanafunzi huyu amekuwa allocated chuo hiki alafu na chuo kingine. Sasa kwa kutokuwa na ile control, ilikuwa inajikuta kwamba kuna hela zingine mwanafunzi anapoteza. Sasa CRDB ikaja na huo mfumo ambao huu mfumo ulikuwa unamfanya tu mwanafunzi akiwa tuna ile akaunti yake ya scholar account ambayo atakuwa amefunguliwa kama hawa jinsi ambavyo walivyo hawa, akienda chuoni, akienda tu pale benki, akiclick, then moja kwa moja mfumo wetu unawasiliana moja kwa moja na mfumo wa loan board, na kwa hiyo hela zitaingia za mkopo moja kwa moja kwenye akaunti ya mwanafunzi. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, imesaidia sana kurahisisha, lakini pia kuhakikisha kwamba efficiency inakuwa inakwenda vizuri kwa wanafunzi wote hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, toka tumewatengenezea hii huduma mahususi wanafunzi kwa ajili yao, tunayo pia scholar account ambayo ni akaunti maalum kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi zetu za elimu ya juu hufunguliwa bila gharama yoyote. Nazungumzia kwa wanafunzi hawa ambao akaunti hiyo ikifunguliwa atakwenda nayo mpaka atakapofika chuoni, na ndio akaunti hiyo hiyo atajikuta kwamba amepata mkopo kutoka loan board kutoka kwenye akaunti yake. Hata hawa wanafunzi wa Mheshimiwa mgeni rasmi walioko mbele yetu hawa wote tumewafungulia akaunti ya Scholar na tutaendelea kuwafungulia akaunti ya Scholar tukiwa tunafanya maandalizi kwamba wafikapo chuoni basi waweze kupata huduma za kibenki bila wasiwasi. Na ndio maana tunaita kwamba benki ya CRDB ni mdau mkubwa kabisa wa loan board. Na kutokana na hivyo, watoto hawa wakifika chuoni, kuna wakati mwingine process za kupata mkopo huwa zinachelewa, inaweza ikachukua wiki moja, mbili, tatu. Sasa sisi tumekuja na solution, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukasema kuna kitu kinaitwa uniloni. Wanafunzi, hebu mseme nyinyi jezi, uniloni. Unaingia kwenye system ya benki ya sim banking, halafu mwanafunzi anachagua uniloni. Hapo system yetu itampa mpaka 350,000. 360,000 ni 360,000, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kwamba mwanafunzi akifika tu chuoni, tuseme sauti pale, process zile sasa za kuendelea mpaka kuja kupata ile hela ya disbursement inaweza ikachukua wiki kadhaa. Kwa sisi tukaona kwamba tuje leo solution kwa hawa watoto ili wasiweze kupata waweze kupata huduma ya kirahisi. Kwa hiyo wanapata hizo hela wanaendelea. Baada ya hapo basi wakishapata ile hela yao zinakuja kurudishiwa. Kwa hiyo hiyo inakuwa hakuna makato na hakuna interest yoyote. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye process hiyo, imagine mwanafunzi ameendelea sasa, ameshapewa mkopo wake na loan board akaendelea, lakini kwa njia moja au nyingine akajikuta ameishiwa. Akiishiwa tunafanyaje? Tukaja na solution nyingine inaitwa Boom Advance. Mheshimiwa mgeni rasmi, zote hizi ni digital.
Anaingia kwenye sim banking, halafu anaenda kwenye Boom Advance, anaweza kupata mpaka shilingi 150,000 zikampeleka, tunashuku kwamba ni mwishoni mwishoni, halafu baada ya hapo anaweza akaendelea na masomo yake, akasoma akamaliza semester, then akija kurudi, akija kupewa mkopo wake na loan board, anaweza kuzirudisha zile kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB iliona ije na hii digital platform ili kuhakikisha kwamba kurahisisha kabisa kwa hao wanafunzi na wasipate shida yoyote, as long as tuna uhakika kwamba ameshakuwa approved na loan board, ataweza kupata huo mkopo au anaendelea na mkopo, basi tunasema kwamba benki ya CRDB ni solution na kusiwe na shida yoyote. Wanafunzi ulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii tena kuishukuru sana Loan Board kwa kuendelea kuiamini benki ya CRDB, na naweka commitment kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB kwamba benki ya CRDB itaendelea kutoa sapoti mbalimbali kwa Loan Board, lakini pia nawakaribisha na wanafunzi wote waweze kufungua akaunti zao za skola ili watakapokuwa basi wanakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kupata elimu ya juu waweze basi kupata mikopo bila wasiwasi. Lakini hata vyuo vikuu vyote nitumie nafasi hii pia kuwashawishi na kuambia kwamba wanafunzi wao wawashauri kwamba akija benki ya CRDB basi mwanafunzi atakuwa na uhakika wa kulipa ada bila kuwa na wasiwasi wowote. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kunipa nafasi hii na asanteni sana kwa kunisikiliza.